Mtazamaji wa Kajenjere TV, kama unavyofahamu, Tanzania tumejaliwa na kubarikiwa zaidi ya makabila 120, na kati ya makabila hayo huwezi kuliacha kulitaja kabila la Wagogo kutokana na umaarufu wao wa vitu mbalimbali wanavyofanya. Miongoni mwa vitu ambavyo wanafanya ni maarufu sana ni ngoma, pengine kutengeneza viatu na vitu kadha wa kadha, pengine unavyofahamu, na leo niko hapa kukufahamisha zaidi. Nipo katika kijiji cha Zepisa, kata ya Hombolo Makulu, wilaya ya Dodoma mjini. Lengo kubwa ni kukusogezea story ama historia ya Mzee Kenneth Twaja ambaye yeye ni mkazi ama kabila lake ni Mgogo, anacheza ngoma na ni mwalimu wa ngoma za asili ya Kigogo. Tunakwenda kuzungumza pale, tunakwenda kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na historia yake, ameanza lini kufundisha ngoma, anajisikiaje, lakini kikubwa zaidi ni kwamba baba huyu hapa katika eneo hili lote ni eneo lake yeye na familia yake ya wake watano na watoto zaidi ya 30. Ungana nami hadi mwisho. Jina langu ni Zainab Mtima. MZEE Twaja, mimi nakufahamu kwa jina hilo tu la MZEE Twaja.
Sawa.
Majina yako kamili unaitwa nani? Lakini hapa wewe asili yako ni Mgogo hapa Dodoma au umetoka katika mkoa mwingine umehamia Dodoma?
Mimi kwa majina naitwa Kenneth Stochezi Twaja, ambaye ni mzaliwa wa mkoa huu huu wa Dodoma, ila babu wa mababu wanapohadisia huko nyuma alitoka mkoani Tabora. Kwa hiyo kwa asili yetu ni Wanyamwezi, Wanyamwezi, lakini ni Wanyamwezi wa nyuma huko zaidi.
Mnyamwezi.
Ni Mgogo, nimezaliwa katika kijiji cha Chihanga, kata ya Chihanga, ndani ya wilaya hii ya Dodoma mjini. Nimezaliwa mwaka 1954. Nimesoma shule ya msingi Chihanga. Wakati huo tunaishia elimu ya msingi madarasa 4.
Sawa sawa.
Sikuweza kuendelea, nikabaki nafanya shughuli za kawaida tu. Ilipofika mwaka 71 tukahamia vijiji Chihanga. Hatukukaa sana pale, nikahamia hapa Zepisa na wazazi, lakini waliohamia ni wazazi. Sasa kama mtoto mmoja ndani ya familia nilikuwepo na mimi katika msafara wa kuhamia Zepisa. Kuja Zepisa ndio tukaanza usanii na huyo mzee John Sajilo Chiwelesa ambaye ndiye aliyenilishisha. Nilianza usanii mwaka 1978.
Bado kijana kabisa.
Bado kijana kabisa.
Nini kilikuvutia kuingia kwenye usanii wa kucheza ngoma?
Mimi usanii wa kucheza ni damu, kwa sababu baba mzazi naye pia alikuwa ni kiongozi wa ngoma ya Nindo.
Cheza ngoma. Wa ngoma.
Mama mzazi alikuwa ni kiongozi wa ngoma hii ya Muheme ilikuwa inapigwa na akina mama hapa.
Kwa hiyo kumbe kuna aina mbalimbali za ngoma.
Kuna aina mbalimbali za ngoma.
Aha.
Kwa hiyo mimi msanii ni kama asili yetu kwenye ukoo. Kwa hiyo ikawa sio tatizo sana mimi kuanza usanii.
Sawa sawa. Ngoma umesema hapo kuna aina mbalimbali za ngoma. Ngoma gani ni maarufu sana kwenye kabila la Wagogo na mnakuwa mnapiga kipindi gani?
Na zote ni maarufu. Ila Nindo inaingia kila mahali na Muheme. Kuna ngoma zingine msunyuno unachezwa wakati wa masika.
Aha.
Kuna kipande kinachezwa wakati wa miezi kama ya 6 hivi wakati wa tohara.
Ah.
Na mtegumo zinachezwa hizo wakati wa tohara. Kuna ngoma ambazo zinachezwa kwa majira. Lakini Nindo na Muheme vinachezwa nyakati zote, kwenye sherehe, sherehe za kiserikali, sherehe za kimila, zinaingia sehemu yote.
Tuambie kuhusiana na familia. Umesema umehamia hapa, umezaliwa, asili yako Tabora. Familia yako ni watu wa aina gani? Kwa maana wewe ni baba, pengine una wake wangapi, watoto wangapi, na wenyewe ni wacheza ngoma au pengine unawarithisha na wao?
Mimi familia yangu ni wacheza ngoma wote. Hata nimechukua watoto wa watu ambao ni wake zangu. Wengine ni wachukua sio wasanii, lakini wanapokuja hapa wanakuwa wasanii vizuri sana. Hawa waliocheza hapa asilimia kubwa kama asilimia 80 na kitu hivi ni familia.
Aha.
85 hivi ni familia. Kwa hiyo mimi nina hapa wanawake watano
Sawa sawa. Una wake watano.
na watoto 32.
Hongera.
Na wajukuu ambao wale idadi yao inabadilika badilika, idadi yao siwezi kuwakumbuka kwa sasa hivi.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo hiki kikundi ni kama familia.
Na wote hao wake watano unaocheza ngoma?
Wanacheza ngoma, lakini wengine wameshastaafu. Wanaocheza sasa hivi ni watoto na wajukuu.
Watoto na wajukuu.
Walishastaafu. Waliokuwa wanacheza hapa ni hawa wawili tu.
Ndio kidogo bado hawajastaafu hao. Okay.
Ndio.
Sasa hao wake unakuwa unakutana nao wapi? Yani katika ngoma hizi au ukijiunga tu kukutana na mzee Twaja, ukiolewa naye kwa mcheza ngoma na watoto nao wacheza ngoma?
Hapana, ninapomchukua namchukua tu kama mke. Akija hapa kwa kuwa anakuta hali hiyo ya ngoma, tunafanya mazoezi.
Ya ngoma.
Kwa mfano tunafanya mazoezi kuanzia saa 2 mpaka saa 4 hivi, na yeye anakuwa mmoja wapo anashiriki. Basi akikamilika anashiriki kama unavyoona hivi.
Hii ni jioni, hapa tunazungumza ni jioni, karibia saa 12 za jioni.
Sawa.
Katika kucheza kunakuwa kuna muda maalum au ni lazima asubuhi au kuna
Kuna muda maalum kwa sababu sisi sote ni wafanyakazi, kazi za kujitegemea ina maana tunafanya kazi zetu, tukirudi jioni tunakula saa 2 au saa 2:30 hivi tunakutana, tunafanya mazoezi.
Oh.
Ikifika saa 4 kila mmoja anarudi kwake.
Ngoma tangu uanze kucheza, kufundisha, kupiga, imekubadilishia maisha yako kiasi gani? Yaani umepata umaarufu kiasi gani au unaonaje? Yaani ngoma ina mchango gani katika maisha yako?
Ina mchango mkubwa sana. Mimi kama nilivyosema sikusoma sana, lakini sasa hivi najulikana hata kitaifa. Hakuna rais kuanzia wa awamu ya kwanza ambaye hakunifahamu mimi.
Nyerere. Aise, kweli?
Kuanzia enzi za Nyerere, Mwinyi, Mkapa, Kikwete, marehemu Magufuli na huyu Samia mwenyewe. Wote wananifahamu vizuri. Na marais wa nje, wa nchi za nje.
Kumbe unakwenda hadi nchi za nje.
Wanaokuja kutembelea Tanzania.
Kutembea, wanakuja hapa nyumbani.
Wanakuja Dodoma, wanapokuja Dodoma nakaribishwa kuwakaribisha.
Kwa Dodoma.
Kwa hiyo imenipa umaarufu sana.
Sawa sawa.
Na sasa hivi sanaa imekuwa kama ni kipato, kwa sababu tunaposhiriki sherehe yoyote ile nalipwa kidogo, vijana wanapata.
Wanapata. Sawa sawa.
Kwa hiyo wale ambao wamekosa ajira sehemu nyingine, hiyo hii ndogo ndogo inawasaidia.
Inawasaidia.
Kwa hiyo imenipa umaarufu, niseme tu kweli.
Tofauti na ngoma unafanya kitu gani kingine ambacho unasema hiki na chenyewe kinanisogeza katika kulea familia kubwa ya wake watano na watoto 30 na kitu huko?
Mimi sana sana ni mkulima mzuri sana. Mkulima mzuri. Hata ukiona hii familia imejengeka hivi, empire hii unayoiona ni kwa ajili ya kilimo. Tunalima sana.
Hizi nyumba zote hapa ni familia yako?
Ni familia. Na nyingine pembeni hizo za watoto huko.
Sasa kila mke hapa na nyumba yake na watoto wake.
Na watoto wanajitegemea wengine.
Wengine washaoa wanajitegemea na wengine wameolewa.
Na wameolewa wengine.
Tuambie asili ya Wagogo tofauti na ngoma, kuna kitu gani kingine ambacho tukijua kuhusu Wagogo?
Anachokijua kuhusu Wagogo, Wagogo kwa kweli wanapenda sanaa sana. Wanapenda sanaa sana kuliko hata maelezo unavyojua wewe. Na naweza kusema mimi kama mimi, asili ya Tanzania kwa ngoma, makabila ya Tanzania yote, Wagogo wanawezekana wakawa wanaongoza. Halafu lingine, Wagogo kama nilivyosema mimi ni Mgogo mhamiaji. Dodoma mimi ninavyoelewa na Wagogo ninavyoelewa ni watu wa amani sana. Ndio maana Dodoma tumekuwa tuna mchanganyiko wa makabila mengi. Tukitamka yani amani ya Tanzania, naweza kusema chimbuko lake ni Dodoma.
Sawa sawa.
Haina hata historia ya vita ukiangalia hata kwenye mambo ya historia. Hawajapigana kwa sababu ni makabila mchanganyiko.
Hiki nini hiki? Kinaitwaje?
Hiki huu kigogo unaitwa mpuuza.
Mpuuza. Kazi yake ni nini kwenye ngoma?
Kazi yake yani tu unapo yani ni yale madoido katika ngoma yani, lakini pia wanautumia wale viongozi wa mambo ya mila.
Au nakshi tu? Ndio. Wanaume kwenye ngoma nimeona wanavaa vitu mguuni kama kengele, chui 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 chui, kichwani humu mikononi wamevaa nini zile kama manyoya, mbega zinaitwa.
Mbega zinaitwa mbega zile.
Hiyo nayo ni nini? Ni moja kati ya asili.
Ni moja kati ya asili. Hizi mbega ni mnyama mmoja anaitwa mbega, lakini hapatikani Dodoma, anapatikana mikoa ya pwani pwani huku.
Yeah.
Sasa yule mnyama ndio ana manyoya yale. Sasa huwezi ukacheza bila yale, huwezi kupendeza.
Kweli. Na kweli nimeona wapendeza.
Vile ni vionjo. Na hizi hapa vile ni njuga zimetengenezwa tu maarufu, na wanaotengeneza ni Wagogo vile. Zinatengenezwa na Wagogo wenyewe. Hata mimi ni fundi wa kuzitengeneza, nafua na kufua pia.
Aha, ni vyuma vile.
Ni vyuma. Kwa mfano haya majembe ya kawaida, majembe haya ya kununua madukani, inapobaki dogo dogo, Vile vipande vyake vinakatwa, vinatengenezwa, ndizo zile zinazolialia.
Nimekusikia kwenye ngoma pale unapiga filimbi. Ukipiga ile pi, wanakuwa wanaelewa kwamba sasa hivi wanatakiwa waruke au wacheze au wafanyeje?
Sawa.
Wanakuwa wanaelewa hivyo?
Wanaelewa, sisi tunafanya mazoezi.
Aha.
Wanaelewa.
Kwa hiyo ukipiga ile anajua sasa hivi natakiwa labda nishike ngoma au nipige mguu chini.
Mlio huu unaniruhusu nifanye kitu fulani. Mlio huu unaniruhusu nikipiga wakati mwingine nakata, nikikata hata wawe wamefikia katikati wanaacha.
Aha.
Wao wanajua style za kupiga kwa sababu tunafanya mazoezi.
Unataka kuendelea kuongeza familia kwa maana ya mke, maana una wake watano.
Sitaki kuongeza kwa sababu tayari sasa hivi yani kama ni abiria wanateremka, sio kupandisha tena.
Kwa nini? Kwa hiyo nafasi zimejaa sasa hivi.
Zimejaa.
Aha. Katika kucheza nimeona wanawake wanajifunga kama vile mashuka yale ya Kimasai chini, katikati hapa nguo nyeusi, alafu wana ule shanga imepita hivi.
Sawa.
Ile nao ni nini ile?
Ni kuonyesha kwamba mgogo wa asili alikuwa havai hivi vitu tunavyovaa sisi. Sasa tunajitahidi kurudisha ule uasili wa kutoka huko mwanzo, kuvaa vile vitu, shanga, nguo za kawaida, kuonyesha kwamba sisi ni Wagogo.
Wengine nilikuwa naona Wagogo wanachora chora vile. Wale nao ni Wagogo aina gani? Masikio.
Kama mimi hata mimi nilitoboa.
Umetoboa. Na wenyewe ni nini hiyo?
Ni asili ya mgogo, ni vitambulisho, na ile nyingine senti 50 ile.
Ndonya.
Ile ni kitambulisho cha kusema huyu ni mgogo. Hata unaposimama unacheza bila ya kuuliza, hata kama alisoma au aliangalia picha anajua kwamba huyu ni mgogo. Ile inakufanya ujulikane haraka haraka.
Vipi kuhusiana na mifugo? Unafuga pengine au unafuga?
Mimi nafuga. Nimeanza kufuga mwaka 2002.
Unafuga nini? Wanyama gani?
Mbuzi, ng'ombe. Nafuga.
Unapata wapi? Una utengaje muda wa kwenda shamba, muda wa kwenda kuchunga, muda wa ngoma?
Yaani
Unajigawaje hapo? Au ndio familia kubwa nakusaidia?
hapana, hivi vinaweza vikawa vyako vyote wewe peke yako, lakini ni mipango tu. Ni mipango tu. Pale unaposhindwa shindwa unaweza ukaajiri hata mtu.
Hizi ngoma tulizopigiwa hapa leo ni ngoma za nini? Inaashiria nini? Umesema kuna ngoma na maana yake, kuna ngoma wakati wa tohara, kuna ngoma wakati wa masika. Hizi ya leo ni kwa ajili ya
Hizi zinaweza zikapigwa kama tulivyowapokea ninyi hapa. Mapokezi, burudani,
mapokezi wageni. Okay. Haya, muda gani mnatumia kutunga nyimbo? Nyimbo naona nyingine nyingi naona nimesikia za Kiswahili hapa. Kwa nini hamtumii lugha ya Kigogo?
Zipo za Kigogo.
Za Kigogo zipo.
Zipo.
Unatumia muda gani kutunga?
Yaani hata tukishinda na wewe huwezi kujua kwamba mimi natunga wimbo, ila jioni naweza nikakufundisha. Hicho ni kipaji tu.
Sawa sawa. Na kupiga ngoma, mbona naona unapiga huku, anapiga huku. Unakuwa ni wewe nani walimu wako huo?
Nafundisha mimi mwenyewe. Nafundisha mimi mwenyewe. Hata wewe unaweza kama ni si msumbufu. Unajua unapomfundisha mtu inabidi awe mvumilivu. Yaani unapomfundisha unamtesa. Akiwa mvumilivu anaweza, hata wewe ukiwa mvumilivu unaweza.
Oh, unaniambia hapa naweza nikiwa serious hapa natoboa kupiga vizuri tu.
Sana tu. Yoyote yule mimi naweza nikamfundisha.
Tofauti na nyimbo za Kigogo, ni kama nilivyosema Tanzania tuna makabila mengi, tuna tamaduni nyingi. Ni ngoma gani ama hasa ngoma gani ambayo ya kabila tofauti na Wagogo unavutiwa nayo?
Ngoma nyingi, unajua mimi ni msanii. Kwa hiyo napenda kila, pamoja na kwamba inawezekana ikawa haina uzuri wa asili, lakini mimi kwa kuwa ni msanii napenda sana. Kwanza mimi ni mwanamichezo, niseme tu wazi. Pamoja na kwamba ni msanii katika ngoma, ni mwanamichezo, hata mpira naupenda.
Aha.
Hata ngoma za Zanzibari tumecheza na Wazanzibari, hawa ngoma ya Mganda, watu wa kusini huko tumecheza nao. Hapo Mwinamila yupo hapa nani makao makuu hapo nimecheza nao. Watu wa kanda ya Ziwa, ngoma nyingine walitoka Geita, nani Geita huko tumecheza nao. Kwa hiyo mimi ni msanii wa kuzipenda ngoma.
Okay. Haya, mwisho kabisa unawaambia nini Watanzania kuhusiana na asili yako, uchezaji wako wa ngoma, usanii wako na kupenda tamaduni zetu?
Mimi nawaambia Watanzania wapende tamaduni zao. Tunapoupenda utamaduni wetu ni moja ya chachu ya maendeleo. Lakini tunapoudharau utamaduni wetu, maendeleo kuyapata yale ya kigeni inakuwa ngumu.
Maendeleo tunayotaka kuyapata ni ya Watanzania. Rasilimali zetu ni za Kitanzania. Kwa hiyo tunapoenzi zile tamaduni zetu na asili zetu ndipo tunapopata maendeleo.
Mtazamaji, huyo ni MZEE TWAJA na wito wake kwa jamii kupenda tamaduni zetu ili tuwe tujivunie kilicho chetu. Mara baada ya kuzungumza naye hapo awali amesema na wake watano, na hapa nimepata nafasi ya kuzungumza na mke wa nne wa MZEE TWAJA, anaitwa Bi Christina Twaja. Bi Christina, nawe mcheza ngoma, si ndio?
Ndiyo.
Umeolewa lini na MZEE TWAJA? Na umemkuta tayari ana wake watatu, wewe ukawa wanne, ilikuwaje? Hem, tupe kidogo story.
Wa 91.
Eh?
Nimekuja hapa 91.
Ehe. Umekuja mwaka 91 hapa.
Mimi ni wa 71 kuolewa, nimaliza shule 88 kuja hapa 91.
Imekuwaje nawe umekuwa mcheza ngoma?
Yaani nilikuwa tu ni jirani, baada ya kusoma shule nilikuwa naangalia wanavyofanya, basi nikaja hapa nikawa kuwa mtu mkubwa, nikaanza kucheza, basi nikaolewa hapa.
Fuata hivi nze, ha? Tangu umeolewa una watoto naye wangapi MZEE TWAJA?
Na watoto wa 7.
Na wote wanacheza ngoma.
Wengine wameshaolewa, wameenda sehemu mbalimbali, lakini wengine wapo wapo.
Maisha ya ngoma, kucheza ngoma unazungumziaje? Wewe una furaha nayo aje maisha haya MZEE TWAJA na kucheza ngoma?
Yaani mimi ngoma naipenda sana. Nilivyo tu zaliwa. Cha kwanza muziki sikucheza, ile nilicheza ngoma tu.
Za asili.
Za asili.
Na wewe ni Mgogo pure.
Ni Mgogo, ni mkulima safi.
Watoto wako na wenyewe pia wanacheza ngoma?
Wanacheza ngoma, hamna anayecheza muziki.
Ulijisikiaje mara baada ya muda kukaa MZEE TWAJA anakuambia nataka kuongeza mke wa tano ambaye ni mdogo wako tuseme wa mwisho? Ilikuwaje? Alikupa taarifa?
Alinipa taarifa. Kawaida mtu mwanamke lazima mwanamume atafute tafute. Akaja kunipa mimi. Basi nikamwambia mimi mtoto bado mtoto mdogo, sasa nitaenda wapi?
Akakutoa.
Tukachumbiana.
Ukakubali, ukamkaribisha.
Nikakubali, nikamkaribisha.
Na yeye ana watoto wangapi mdogo wako?
Mdogo wangu
Mke wa tano unamaanisha?
ana watoto 7.
Naye 7.
Lakini kwa sasa hivi ana watoto 9.
Ameongeza wawili.
Na ameongeza.
Okay. Tuambie faida za ngoma. Tangu umeanza tangu umeolewa na MZEE TWAJA, umeanza kucheza hadi sasa hivi ulipofikia na watoto wako 7 wote wachezaji ngoma.
Faida za ngoma naisikia vizuri sana kwa sababu huu ni usanii. Kwa sababu huwezi ukatembea tembea mitaani. Yaani ukicheza ngoma imani yako inakuwa nzuri sana.
Na wake wengine na wenyewe wanacheza ngoma wote?
Wanacheza. Wakuta mbele wanacheza. Tukatuachia sisi.
Kwa hiyo uliolewa na MZEE TWAJA mara baada ya kuwa jirani hapo umeona wanacheza cheza na yeye akakwambia tufanye yetu.
Njoo. Kaingia kwenye, lakini kwa baada ya hapo nilikuwa nimemfikia mzee tu mwaka mingi sana nacheza ngoma, baadaye tukaolewa.
Okay. Haya, unawaambia nini wanawake wenzako kuhusiana na kucheza ngoma? Wengine wanaona ngoma ni uhuni pengine.
Yaani unajua kama mwingine hachezi ngoma, unaenda tu kumshawishi na kuomba sasa jirani tukaongezee pale nguvu za kigogo.
Kumbe mnakuwa mnawashawishiana.
Tunashawishiana sababu mwingine roho yake haitaki. Inabidi tu unaenda kumhoji hoji kidogo, basi anakuja.
Okay. Naungana naye hapa.
Naungana naye mpaka atajua tu.
Haya. Aha.
Nafikiri kwa ni kusoma, si utajua kusoma kwa kubali ya mwalimu. Unajua kusoma nyumbani, unajua kusoma shuleni. Ndio hivyo nakoma.
Wewe kwako usanii wa ngoma sio tatizo, sio uhuni, sio kitu chochote.
Yaani naipenda sana sana.
Na kujifunza kuimba mnajifunzaje?
Tunaanza tu muda kwenye saa 3 au saa 2 usiku, lakini mchana tuna kazi.
Ni usiku ndo mnajifunza sana.
Nafunza usiku.
Okay.
Nafika mwisho basi hapa tutanyike tena, kesho tunakutana.
Na ni muda tuseme labda ratiba yenu ya kucheza ngoma na kujifunza ni lini na lini?
Yaani mkipendekeza hata wiki mfululizo.
Ni mnaamua wenyewe.
Tunaamua wenyewe.
Okay. Kama ambavyo ametueleza MZEE TWAJA ana wake watano na watoto zaidi ya 32. Katika hao watoto, mara baada ya kuzungumza na mke wa nne, Bibi Christina Twaja, sasa anazungumza na dada Pelin Kenneth Twaja ambaye yeye ni mtoto wa Christina, mke wa nne wa MZEE TWAJA. Dada Pelis, wewe ngoma umeanza kucheza lini?
Mimi nakumbuka nimeanza kucheza kipindi nipo darasa la 3.
Ilikuwaje?
Kwa maana tu nilikuwa tu nimezaliwa hapa nakuta yani mazingira yenyewe wanacheza cheza, na mimi nikaanza tu kutamani nacheza cheza nacheza, nikajikuta tu na mimi nipo kwenye uimbaji.
Watu wanacheza. Hadi sasa hivi unaizungumziaje ngoma ya Kigogo? Yaani ukiambiwa sasa hivi acha kucheza, unaona umekatiliwa sana? Kuna mtu kakukatili kwa namna moja au nyingine?
Kwa sasa hivi yani naona kama mtu akisema yani niache, yani naona kabisa yani kama vile naumia, naona kama vile kanikatili. Kwa sababu nishaizoea na naipenda.
Unatumia muda gani kujifunza kucheza?
Yani inatumia muda yani wa uelewa wako haraka. Inawezekana hata ukawa na wiki moja, lakini ukiwa mgumu inawezekana hata miezi miwili mitatu nakuta bado hujaelewa. Lakini ukiwa muelewa haraka, maana unakuta kipindi mnacheza mnajificha ficha, baadaye mnajitokeza huko watu wengi.
MZEE Twaja hapa anatuambia ana watoto wengi zaidi ya 30. Wewe mtoto wangapi katika
Familia ya Mama Christina.
wote katika hao watoto zaidi ya 30? Huwa mnajihesabu mimi fulani kitoka fulani ndo mimi Pelini au inakuwaje?
Kwa kwenye yani kwa Mama Christina, yani kama mimi ni mtoto wa 4 kuzaliwa kwa huyo mama aliyetoka. Mimi ni mtoto wa 4 kuzaliwa, kwa maana si kwenye kwa mama huyo tupo 7. Wanawake 6, mwanaume mmoja.
Mwanaume mmoja.
Mimi ni mtoto wa 4.
Na jumla katika wote labda katika watoto 30 labda 20 na ngapi au hiyo hujajihesabu hapo?
Mimi bado hapo sijajihesabu.
Wengine mnakuwa mnalingana umri.
Wengine tunalingana umri.
Aha. Na wote hao kaka zako, wadogo zako wote mnacheza.
Wote tunacheza.
Mtoto wa mwisho, mdogo wako wa mwisho na umri gani?
Yupo hapo yule pale. Anaweza akaja kujitambulisha, ni wa mwisho.
Ndo wa mwisho. Anaozungumza au bado mdogo?
Anazungumza ni yule pale tu.
Ndo mdogo wenu wa mwisho kwa MZEE Twaja.
Wa mwisho tu kwa Mama Christina.
Na kwa wake wengine?
Na kwa wengine nao wana wengine nao wanacheza hapa.
Nataka katika watoto wao zaidi ya 30, yule wa mwisho tuseme huyu labda ndo wa 32, ndo mtoto wa baba yetu wa mwisho.
Hakiwezi kuongea maana kidogo.
Bado mdogo sana. Tuambie swala zima la kucheza ngoma, jamii nyingine au familia nyingine wanaona kama ni swala la kihuni pengine. Nadhani sasa hivi ndo kidogo jamii ya Tanzania inaweza kuelewa kwamba sanaa inalipa, ni kazi kama kazi nyingine. Kwako wewe bado binti mdogo unacheza, unazungumziaje swala la sanaa, msichana kucheza hasa ngoma za asili?
Hii kwangu mimi nazungumzia yani sanaa inafundisha. Na sanaa sio uhuni, ni sanaa yani ni kutambulisha, yani kama utambulisho wa taifa. Kwa hiyo sanaa sio uhuni, ni sanaa kutambulisha taifa lenu.
Umeshiriki matukio gani ya kitaifa tangu kuanza kucheza au kwa wageni mbalimbali?
Kwangu mimi yani kama kumuona tu rais ni wa kwanza nimemuona Jakaya Mrisho Kikwete. Ndio mimi wa kwanza yani kumuona tangu nianze kucheza.
Na ulijisikiaje?
Nijisikia vizuri kwa maana
Ukaongeza mbwembwe kwenye kucheza?
nikaongeza mbwembwe kwa maana ningekuwa nyumbani nisingemuona.
Okay. Haya, huyu ni dada Peline Kenneth Twaja ambaye ni mtoto wa nne kuzaliwa katika tumbo la mama Christina Twaja na mzee Kenneth Twaja. Ana wadogo zake wengine watatu. Kwao katika tumbo la mama yake wako watoto 7, naye ni mtoto wa nne kuzaliwa. Amezungumzia mengi kuhusiana na ngoma, lakini mwisho wa siku wasichana, vijana, tupende tamaduni zetu. Mimi pamoja na wewe hapo nyumbani, popote ambapo unaangalia makala hii kuhusiana na ngoma ama asili ya kabila la Wagogo kutoka hapa katika kata hii ya Hombolo, wilaya ya Dodoma mjini. Sina la ziada. Jina langu ni Zainabu Mtima.